Kabisa twenda Eldoret.
Naam.
Mwanahabari wetu Lois Wangoi anatujuza maandalizi kule. Tupashe Lois.
Asante sana wenzangu Lofty na Nuru kutoka studio za Nairobi. Kaunti ya Uasin Gishu ni kwamba ni siku ambayo tume ya IEBC imeweza kujikaza na kuanza kusambaza vifaa vya upigaji kura katika maeneo bunge yote sita hapa Uasin Gishu. Sasa tuko katika eneo bunge la Kapseret na kama unavyoona ni kwamba shughuli hiyo bado haijaanza, maanake hivi sasa wanapanga waweze kujua vifaa ambavyo vitapelekwa kwa kila wodi na baadaye kwa kila kituo cha upigaji kura. Eneo bunge la Kapseret lina wapigaji kura zaidi ya 70,000 kama nilivyoarifu, ni miongoni mwa maeneo bunge sita hapa katika kaunti ya Uasin Gishu. Ni kwamba kaunti nzima ya Uasin Gishu ina wapigaji kura zaidi ya 500,000. Kutakuwa na vituo 133 vya upigaji kura, na ikizingatiwa kwamba vituo hivyo vitakuwa katika wodi mbalimbali hapa katika kaunti ya Uasin Gishu, na wodi zote ni 33. Taswira ambayo unayoona hapa ni taswira ambayo pia inaonekana katika maeneo bunge mengine tano kando na eneo bunge hili la Kapseret. Ni kwamba shughuli ya usambazaji wa vifaa vya kupiga kura bado haijaanza rasmi hapa. Kwanza tume ya IEBC inajipanga ili kuweza kupanga vifaa vyote ambavyo vinafaa kuelekea kwa kila wodi. Baada ya kufika kwa kila wodi, vile vile kutakuwa sasa na usambazaji kutoka kwa kila wodi hadi kwa kila kituo cha upigaji kura. Sasa hapa kaunti ya Uasin Gishu, eneo bunge la Kapseret, kama nilivyoarifu, tunaungana na returning officer ambaye yuko katika kazi nyingi tu, lakini pengine utujuze majina yako na shughuli ya kuweza kujipanga inaelekea vipi? Tunaona bado hamjaanza kusambaza, bado mnapanga panga.
Okay. Kwa majina naitwa Mildred Wachie, Returning Officer Kapseret Constituency, Uasin Gishu County. Ya, kwa sasa hivi tuko to confirm the ballot papers. Si vyema tupeleke kwa field na kumbe si the right one. Ni vizuri to confirm kwamba quantity na ni za zile polling station ndio basi to release ziende kwa field. So kwa sasa hivi tuna ascertain to confirm and we are on course. We hope to release our officials by latest 5 because hata penye tuko sasa ni polling center. Yeah.
Lofty imeweza kumpata huyu msimamizi wa kituo hichi ama eneo bunge hili la Kapseret akisema kwa sasa wanapanga. Kaunti ya Uasin Gishu ina wapigaji kura zaidi ya 500,000. Vituo ambavyo vimetengwa na IEBC katika shughuli hiyo ni vituo 133 na vituo hivyo vinapatikana katika wodi 33 hapa kaunti ya Uasin Gishu. Vile vile tunaona katika kila kituo cha upigaji kura tume ya IEBC tayari imeweka orodha ya wale waliojisajili kwa shughuli hiyo ya upigaji kura, na hapo awali tuliweza kupata baadhi ya wananchi wakifika hapa ili kuhakikisha kwamba wameweza kupata majina yao katika orodha hii. Kuna mmoja daktari najaribu kumtafuta, alikuwa hajapata jina lake hapa na alikuwa na wasiwasi mwingi tu, na alikuwa anatarajia kufika katika ofisi ya IEBC kuweza kudhibitisha hilo. Msimamizi wa kituo hichi ambaye tumezungumza naye anasema kuanzia mwendo wa saa 10, saa 11 hapo ndo shughuli rasmi ya usambazaji wa vifaa hivi vya kupiga kura itaweza kuanza katika kaunti ya Uasin Gishu. Ifahamike kwamba kaunti ya Uasin Gishu ina umuhimu mkubwa sana katika uchaguzi huu Lofty, manake mmoja wa waniaji wa urais ni mtoto wa hapa kaunti ya Uasin Gishu ambaye ni naibu wa rais William Ruto, anatafuta kiti hicho kwa tiketi ya chama cha UDA chini ya mwamvuli mkubwa wa kisiasa wa Kenya Kwanza. Lakini sasa narejesheni kwenye studio, tutakuwa tukirejea na mambo mengi tu kuhusiana na shughuli ya kuweza kujiandaa kwa kura ya mwaka wa 2022.
Asante sana Lois Ongoe hapo. Jamani, ukimpata huyo daktari bila shaka atakuwa tunarudi kwako tuzungumze naye tujue kama ameweza kusaidika au la.